Mliongoza goli 2. Sasa sisi tuseme sivyo bahati au ni ubovu wenu. Mechi imetamatika kwa goli 2-2. Nini kiliwaendea vibaya?
Ni tulishindwa kuheshimu mchezo mara baada ya kupata bao mbili. Tumepata bao mbili za haraka first half, pasi ya Clatous Chama, shambulio la hatari ambalo pasi ilimfikia mguuni Libasse Gueye akaweza kuscore bao la kwanza katika dakika ya 4, na ilivyo bahati nzuri tena pasi nzuri sana ambayo imetengenezwa na Elie Mpanzu Kibisawala kwenda kwa Clatous Chama akafunga boge moja la goli, na tumii lile goli likawa ndio goli bora la msimu mwaka 2025/26 kwa magoli bora ambayo atashindaniwa. Mara baada ya hapo kuna uzembe ulifanyika kwenye defensive wise kwenye eneo la kuzuia, hasa kipindi ambako Simba akiwa hamiliki mpira off possession, kulikuwa kuna mashimo fulani ambayo tunatengeneza eneo ambalo alikuwa anahudumu Ismail Traore pamoja na Rushine De Reuck, kulikuwa kuna space katikati yao, kitu of which Duke Abuya akatumia space hiyo kuweza kuzalisha goli ambalo amefunga Prince Mpumelelo Dube. Walipopata goli Yanga Afrika wakarudi mchezoni, wakapata energy kwamba wow, yes, kumbe inawezekana mchezo ukarudi miguuni mwetu na tukapata matokeo. Na mpaka tunakwenda kwenye second half, kwenye first half unajikuta walikuwa wanadominate mchezo ni Yanga Afrika, maana yake walipata nguvu baada ya goli la kwanza. Tumerejea mchezoni, badala ya kuja kwa pressure ya kawaida wakati wote kusoma mchezo na kushaje, tukaja na pressure ile ile ambayo tulimaliza nayo kipindi cha kwanza, of which kitu ambacho kilitoa nafasi kwa Yanga Afrika kutengeneza shambulio kutoka kwa Pacome, na hatimaye shambulio hilo likaenda katikati likapelekea Bakari Nondo Mwamnyeto ku equalize au ku level scoreboard. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tulishindwa kwanza kuwaheshimu wapinzani mara baada ya kushinda, tukahisi tunaweza tukamfunga tu magoli as much as we can, kitu ambacho sio. Unapozungumzia dabi ni mchezo mkubwa ambao maamuzi, skills, weledi, lakini determination ya mchezaji moja moja, mindset lazima viwe kwa hali ya juu, na ndio maana Yanga imekuwa rahisi wao kutako space na hatimaye kuwin mchezo. Ukiangalia nini ambacho wafanikiwa Yanga Afrika ni kuwatumia Max Nzengeli pia kumtumia Pacome Zouzoua kwenye eneo la pesi ya kushoto kama inverted winger kwenye eneo la kushoto, ndio mtu ambaye pekee walikuwa wanamwangalia kama key successor au driver force wao kwenye eneo la ushambuliaji wa 131, na ndio mtu pekee ambaye alikuwa anapeleka mpira au ndio amegusa mara nyingi kwenye eneo la box la klabu ya Simba Sports Club. Ukimwangalia Max alikuwa ni kama rotator kwenye eneo la katikati, huku akipanua uwanja kwenye eneo la wide space kwenye eneo la kulia ili kutengeneza inner half space na hatimaye kutoa nafasi kama kwa Dube kupelekea mpira na kuzalisha na hatari kule mbele. Simba tukawa tumecheza kwenye in a narrow, very narrow space, maana yake tukaufinya uwanja of which ikatoa nafasi ya sisi kushambuliwa kila wakati. Unajikuta eneo ambalo alikuwa anacheza Mpanzu akawa hatembei tena, Libasse kule pia akawa hatembei tena. Kwa mpira ukienda most of time sisi tulikuwa ni watu wa kukaba, na alipoingia Yao Kouassi Attohoula, mchezaji ambaye anaweza kukaba kwa wakati, kuziba mashimo, kumiliki mpira, kudribble na kukimbia, ikawa ni mwiba mwingine kwa Simba ambao umepelekea hatimaye wamefanya equalization na tumegawana alama 1-1.
Dr. Mo, mpaka Mwamnyeto, yani Mwamnyeto beki anakuja kuwafunga. Inakuwaje mnakubali hii dhahama ya leo ambayo ilikuwa inatengeneza pengine move nzuri kuelekea kupigania ubingwa?
Leo we deserve to win, of course tushai kushinda kabisa, isipokuwa ndio haya madhaifu ambayo nakwambia, hasa kwenye eneo la defensive wise, kuanzia kwenye kiungo cha chini kuja paka kwenye eneo la center back, lakini tulishindwa kumheshimu mpinzani mara baada ya kupata magoli mawili, tukahisi tunaweza kupata magoli mengine zaidi, kumbe sio, kwa sababu na wao pia ni wazuri, ni timu kubwa, ndio wabingwa watetezi. Unapozungumzia Bakari Mwamnyeto ni moja ya matop top defender, ni moja ya mabeki bora ambao tunao kwenye ligi. Kwa hiyo goli lake sio goli la kubahatisha, ni goli ambalo amelitolea jasho, na leo ukimwangalia hata man of the match hapa, nadhani hata jopo la majaji watakuwa na contradiction au controversial, maana sababu kuna wachezaji zaidi ya watatu wamekuwa na top performance, mtu kama Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama na mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Unampa nani? Chama na assist na goli, umpe Chama au umpe Pacome au umpe Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ana goli, amezuia na amesaidia timu yake kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wamecheza vizuri na Yanga Afrika leo wameonyesha ukomavu. Kwanza pressure haikuwa udhuru Yanga Afrika, hawakuingia, walikuwa na ile shock absorber. Maana yake nini? Baada ya kupata magoli mawili hawakuchanganyikiwa. Ingekuwa timu nyingine imeshapigwa bao mbili kwa dakika 14, maana yake ingeweza kufanywa total destruction na ikafungwa as much as they can kwa sababu ya ile kuchanganyikiwa.
Tunaweza tukasema Dr. Mo kwamba Young Africa ni wakubwa na wana deserve huu ukubwa ambao wanao wa kutawala ligi kwa misimu minne na kuelekea msimu wa tano.
Leo wamecheza kiume kwenye ardhi ya ugenini, ndio kitu pekee ambacho kimewafanya wakaondoka na hii draw ya bao 2-2. Kucheza, ukiangalia Yanga Afrika namna ambavyo wamejitoa ni kwa jasho jingi la damu, mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akitegea kumtegea mwenzio. Sisi makosa ukiangalia ambayo yamedeliver magoli, makosa ya kiufundi ya individual mistakes ambazo zimepelekea Yanga wakaweza kunufaika nao na hatimaye ku equalize au ku level scoreboard. Kwa hiyo niseme tu Yanga Afrika wamedeserve kupata hicho tukipata, na sisi tumedeserve kupata, tujipange na msimu ujao. Msimu huu kuchukua tena ubingwa sidhani kama nafasi hiyo tunao, kwa sababu Tamaa imeisha leo, kwa sababu leo kama tungefunga Yanga Afrika maana yake tulikuwa tumebakiza alama 2.
Wamekata tamaa.
Kama tumeshindwa kufunga Yanga Afrika maana yake gap bado lile la alama 5, maana yake Yanga Afrika kwa mechi 9 zilizobakia au 10 zilizobakia sioni kama anaweza ka drop point kwa michezo inayofuata. Kikubwa ambacho sisi tunazidiwa klabu ya Simba nadhani ni pengine ni pre-preparation before the game, namna ambavyo tunauandaa mchezo nje ya uwanja kuelekea mchezo, wachezaji, benchi la ufundi wanavyojiandaa kuelekea mchezo, saikolojia na vitu vingine. Yanga Afrika ukiangalia wamekuwa bora kwenye kipindi cha hivi karibuni. Unaona michezo miwili ya ubora wa Simba umetoa draw 2 sare za Yanga kwenye michezo ya ligi kuu. Hapo tunasema Simba bora, wakati wao wakiwa bora walitufunga mara 6 mfululizo back to back. Unaona, nitarajia msimu huu tufute uteja, maana yake tuondoe hiyo ya kufungwa back to back na sisi tuweze kulipiza kisasi kwenye ligi kuu, walau hata mchezo mmoja tuokota alama 4, kwa sababu ili uweze kuwa bingwa nchi lazima umfunge Yanga, kwa sababu ndio bingwa mtetezi. Kwa kama bingwa mtetezi huwezi kumfunga, maana yake you can't be a winner, huwezi kuwa championship winner kwa sababu hujamfunga bingwa mtetezi. Ndio maana hata juzi kwenye kwenye kombe la Muungano tumekuwa bingwa baada ya kufunga Yanga Afrika. Kwa nchi hii ili uweze kuwa bingwa lazima umfunge Yanga Afrika. Kama huwezi kumbiti Yanga Afrika, you never be a champion.
Tumzungumzie Clatous Chota Chama kwa nafasi ambayo ameipata kufunga goli, lakini assist aliyotoa.
Ni mchezaji wa daraja la juu sana, top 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 player mwenye level kubwa sana ya IQ. Nilimzungumzia pale kabla mchezo hujaanza, nikasema miongoni mwa viumbe ambao wamebarikiwa na Mungu miguu yake ni Clatous Chota Chama, na unaona leo utulivu wa hali ya juu sana, IQ kubwa, kafunga goli la dhahabu. Ni goli ambalo ukitizama utafikiri iko Santiago Bernabeu au Nou Camp au ni Wembley pale Uingereza, lakini la hasha, au ni San Siro kule Italia, lakini la hasha, pale ni Meja Jenerali Isamuhyo kwenye ardhi ya Mama Samia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana daraja kubwa, isipokuwa leo Yanga wameweza kusoma strengths za Simba ziko wapi, weakness za Simba ziko wapi. Ina maana homework yao ilikuwa ni bora kuelekea mchezo huu, hasa walivyoona makosa yao kwenye mchezo uliopita wa kombe la wa Muungano, wakaona basi waje kujisaisha, na leo umeona masaisho yao yameweza kulipa. Pedro Goncalves amekuja kulipa, anatoka nyuma anafanya comeback, anakuja kusawazisha magoli mawili.
Niambie, Young Africa wamebadilisha vyumba kwenye nyumba ya jirani na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Inawezekana hii ndio siri kubwa ya Young Africa ambayo imewapatia hii alama moja ya ugenini. Maanake wanasema wao mlikuwa mmetengeneza mambo mengi sana kwenye eneo la uwanja la kucheza, lakini vyumbani.
Yanga Afrika siku zote ndio wako hivyo kwamba ni watu ambao wanajiogofya wenyewe, ni watu ambao ni waoga, wanatengeneza scenario za hapa na pale, kwenda kubadilisha nguo kwenye dressing room kwa nyumba ya jirani nje ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ni uoga tu wa kitoto ambao wanaofanya Yanga Afrika na uchare tu ambao huwa wanaamua kufanya ili kutengeneza tension ya mchezo wenyewe, kwa sababu mchezo wa dabi una vitu vingi ambavyo watu wengi wanaweka tahadhari navyo au precaution. Kwa hiyo kuelekea mchezo, kwa sababu Simba aling'ang'ania mechi ichezwe Meja Jenerali Isamuhyo, wao wakaamua kutengeneza hizo precautions ili wao wawe safe, wawe salama kwa nafsi, roho na mwili, yule wanapocheza dabi wawe na moyo ambao ni mkunjufu. Ndicho ambacho akifanya, lakini ushamba kwa ligi kubwa namba 5 barani Afrika kwa bora, kwa timu kubwa kama Yanga Afrika, huo ni uchare ambao hawataki kuwa entertained.
Mwamuzi kutoka nchini Morocco akiambatana na waamuzi wasaidizi wanaokamilisha idadi ya waamuzi almost 9, tunaweza tukawapa asilimia ngapi kati ya 10?
10% kwa 10 wamecheza vizuri sana. Kwangu mimi ni mmoja wa waamuzi wameamua maamuzi mazuri sana. Hakuna sehemu amemnyonga mtu, hakuna sehemu amempendelea mtu. Yani it was a very fair play game ambayo imeamuliwa na sheria 17 za mpira wa miguu ambao zilikuwa zinasimamiwa na waamuzi ambao kwenye beji za FIFA, mwamuzi ambaye tutamuona World Cup mwaka 2026 mwezi ujao, maana yake mwezi wa 6 pale nchini Marekani. Kwa hiyo ni mwamuzi ambaye kimsingi ametuonesha why tumemchagua. Leo kama ingekuwa akina Ramadhani Kayoko hawa au akina Risasi, leo ungekuwa na maajabu pale. Yaani Utopolo mtupu ungeuona pale. Lakini leo unaona dabi imetulia, mchezo ulikuwa ni mtamu sana leo. Yaani game ilikuwa ni nzuri. Alichopatia Simba ni kupata goli mbili za haraka na alichokikosea ni kutokuzuia zile goli mbili, kuwaona Yanga anaweza kawafunga zaidi ya hapo. Hicho ndicho kosea Simba.
Hapo kwenye
Alichopatia Yanga ni alichokosea Yanga ni kuruhusu goli mbili za mapema, lakini alichopatia ni ku equalize goli na kupata namba moja mbele ya Simba Sports Club.
Mbona unanichanganya? Tunaweza tukasema Ismail Toure pamoja na Rushine Dalaruki leo wameshindwa kuabsorb pressure ya Young Africa, kwa hiyo wao sio level ya Yanga.
Sijakwambia left sio level ya Yanga, ni wachezaji wazuri ambao most of time wana deliver more na wako vizuri kwenye eneo la defensive. Isipokuwa leo pressure ya mchezo imewashinda mtu kama Ismail Toure amecheza vizuri sana, isipokuwa makosa madogo aliyofanya amepelekea tuka concede goli la kwanza, na makosa ya pili mengine goli limefungwa eneo ambalo amestand outstanding pale kuna eneo ambalo amesimama yeye, ndio Bakari Nondo Mwamnyeto anatoka nyuma anapiga mpira, manake it was totally poor marking ya kumaki adui, unanielewa? Kwa hiyo yeye kwenye eneo lake ameruhusu magoli haya mawili, even though amecheza vizuri. Kwa hiyo kilisema inawezekana ikawa ni pressure ya mchezo ndio umepelekea leo kuwa hivyo na kusababisha makosa kama hayo, lakini kikubwa tushukuru Mungu, dabi imekwisha, ligi ndio imefikia inakaribia kuisha. Simba kuchukua tena ubingwa sioni.
Tunaweza tukasema wote kwa kauli moja, Yanga bingwa.
Yanga atakuwa bingwa, yani kwa sababu
Kwa nini yani Yanga bingwa sio bingwa?
Yanga atakuwa bingwa.
Yanga bingwa sio bingwa?
Kwa sababu gani? Unajua michezo 9 ambayo Yanga Afrika wamebakisha, michezo 8 iko nyumbani KMC. Unaiona Yanga ikipoteza alama pale?
Sijui nikuulize wewe.
Ndio nakuuliza wewe sasa. Maana yake ni ngumu sana Yanga kupoteza alama. Na hata Yanga kwenye michezo 9 akipoteza mchezo mmoja bado ni bingwa, kwa sababu ana alama 5 ambazo iko amemwacha gap ya Simba Sports Club. Ndio maana nakwambia leo tumekabidhi ubingwa kwa Yanga Afrika.
Leo.